Karibu tena mtazamaji, tukisonga mbele ni kuwa katika makala ya Mwanamke Ngangari tunamwangazia Sharon Jebiwott ambaye ni mwanafunzi chipukizi wa taaluma ya uanahabari anayejitahidi kuibuka kama mtangazaji licha ulemavu uliotishia kuvuruga ndoto yake ya tangu utotoni. Elvis Kosgei anatupambia makala hayo hii leo.
Siku ingali changa kijijini Merewet, kaunti ya Uasin Gishu, Sharon Jebiwott yuko kwenye sabini zake kufanikisha maazimio ya siku ambayo humpa msukumo maishani. Sharon ambaye aliona dunia kwa mara ya kwanza miaka 19 iliyopita, anatupa kisa chake kwenye mazingira telezi alimokulia kiasi cha kufedheheshwa na kimo chake pamoja na hali yake kilichotishia kuvuruga ndoto yake.
Kutoka darasa hadi chumba cha kukulia kilikuwa ni tabu kufika huko kwa sababu kuna mvua na hakukuwa na pavement yenye iko na mabati, so ilikuwa ngumu kufika kule. Pia wanafunzi, kuna ambao wangekubali jinsi nilivyo na kuna wale ambao hawangekubali, na walikuwa wanajiuliza maswali mengi, huyu anawezaje kuishi hivi, wazazi wake wanamsaidia aje, mbona ako na marafiki wa aina gani? So wengi ilikuwa ngumu kuelewa maisha yangu.
Ni kama anakosa calcium fulani. Nikauliza sasa which type of calcium ile siku kulisha wale watoto wengine. Sasa akaniambia we endelea tu kumlea lakini atakuja kukua sawa.
Kwa wakati mmoja marafiki zake wakamtenga kwa kumwona kisazo cha umbi na mtubaki kwenye jamii, hasa kutokana na ulemavu wake. Na kwa kuwa ndovu hashindwi na pembe zake, wazazi wake walimtilia pondo ili kumfanya mtu mbele ya watu.
Jambo la kutaka kuprove wale ambao wangesema watu ambao wana ulemavu hawawezi fanya hiki na kile. So I grew up nikiwa na hiyo motivation ya kutaka kuwa yule mtu ambaye angeweza kuheshimika na kuonyesha wengine kila kitu inaweza fanya.
Na kwa kuwa zito hufuatwa na jepesi, Sharon ambaye tayari amepata barua ya ualishi kusomea taaluma ya mawasiliano katika chuo cha KIMC ameandika ukurasa mpya maishani. Ana ndoto ya kuwa mwanahabari tajika.
Kitengo cha televisheni, kuripoti news, kutangaza, ndio. Kwa sababu kuna sections mingi kwa journalism na zingine labda zingenifaa kuzingatia kwamba niko jinsi hii, so ningependa ile ambayo inanifit vizuri, naweza fanya kazi vizuri nikiwa jinsi nilivyo. So nikaona utangazaji wa televisheni ndio itanifaa.
Analenga mbele sana kwa anaangalia analenga mbele sana kwa masomo yake. Tena napenda yeye ni mtoto discipline. Tena yeye ni huwa anaenda kanisa, namjua Mungu na nampenda.
Sisi kama jirani tunafurahi kwa ajili ya hii mtoto kabisa.
Ninawafahamu ni Lofty Matambo, Mary Kilobi, Timothy Otieno na wengine.
Sharon sasa anajiona mwenye bahati kama mtende, kwani ndoto yake haipo mbali na kiwiliwili chake. Elvis Kosgei, KTN News, kaunti ya Uasin Gishu.